Hi guys, so nitawaonyesha vifaa ambavyo unatakiwa uwe navyo. Cha kwanza inabidi uwe na stendi ya mdoli. Kuna stendi hii ndogo na kuna ile stendi ndefu ya kufunga kama tripod, na hii unaweza ukafunga kwenye meza ama sehemu yoyote ile ili uweze kuweka mdoli wako juu. Pia inabidi uwe na mdoli ambaye ana tobo chini, ili tobo ndo unaingiza hapo kwenye stendi yako na uhakikishe limekaza. Alafu nachukua wigi langu ambalo lina pini huku chini na lina lace na lina sehemu ya kuadjust. So ninaenda kuliweka kwenye mdoli wangu vizuri, hakikisha limekaza kwenye mdoli ili unavyoweza kupasi ama kushona ama kuweka mawimbi lisiweze kuchomoka. So hakikisha limekaza vizuri. Pia inatakiwa uwe na maji ambayo utaenda kulainisha nywele yako. Inatakiwa uwe na vitana kikubwa na kidogo. Alafu unatakiwa uwe na tona ya kuweza kuweka mawimbi yako. So inabidi tena uwe na bala bend ya kuweza kufunga nywele zako. So sasa hivi nitaenda kutenga ama kuweka parts. Sehemu ambayo nitaanza kuweka mawimbi na sehemu ambayo sianzi nitaifunga juu kwenye bala bend. So ninatenganisha nywele kwa sababu ni nyingi na sitaki zinisumbue. So inabidi nitenge kidogo kidogo ili wigi langu liweze kupendeza pale ninapoweka mawimbi. So hizo za juu nitazifunga na bala bend ili zisiweze kunisumbua. Baadaye nitamwagia maji kidogo kwenye wigi langu, sio sana, weka tu kidogo. Then sambaza yale maji na mkono. Maji yanasaidia sana, unaona ukiweka maji wigi linaanza kupendeza. Baada ya hapo nitachomeka tona yangu kwenye umeme, alafu nitaanza tona yangu kama hivyo nimechomeka kwenye umeme. Nitaanza kuchukua sehemu ndogo ndogo ama nywele chache chache ili kuweza kuweka mawimbi. So kwa huku chini, yani huu upande wa chini, sitaweka mawimbi mengi sana kwa sababu hizi nywele za juu zote zinakuja kufunika huku chini. So hizi nywele za chini nitahakikisha naweka mawimbi chini tu ambako mawimbi yake ndio yataonekana, kwa sababu hizi nywele zote zikija zinafunika kwa chini ndio kutaonekana kuna mawimbi. So nitahakikisha huku chini ndio kuwe na mawimbi kidogo na mawimbi yakolee sana upande wa chini kuliko huku juu. So nitawacha muangalie video na karibuni sana.